Kwa hiyo mama yetu ameiona haki katika dua ya leo na ameamua kuwa Muislamu. Mama yetu ameiona haki katika mkusanyiko huu wa dua na ameamua kuwa Muislamu, na sasa tunamtamkisha shahada ili aweze kuingia kwenye Uislamu. Mama, kabla hujaingia katika Uislamu, kwanza nikuulize, kuna mtu kakulazimisha kuingia kwenye Uislamu?
Amina.
Umeongezewa pesa, labda mtu kakupa pesa ili uwe Muislamu?
A
Haya, nifuatishe nitakapokuwa nikisema ndio tuingia kwenye Uislamu. Sema a'udhu
A'udhu
billahi mina sheitani rajim.
billahi mina shaitani rajim.
Utaongeza sauti kidogo eh? Hapo umesema najilinda kwa Mwenyezi Mungu na sheitani aliyelaaniwa. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Hapo umemtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kutaja majina yake matatu, yani Allah, Ar-Rahman na Ar-Rahim. Maana umesema naanza kwa majina ya Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu na Mwenyezi Mungu mwenye kutia nguvu na mwenye kurehemu. Umeelewa sawa? Alafu sema ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana Mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, Allah.
isipokuwa Mungu mmoja, yani Allah, na nakiri ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
na Yesu au Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala mwana wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu, sio mwana wa Mwenyezi Mungu.
Kunja ngumi Waislamu, kina mama kunja ngumi, tikisa kidogo, kohoa kidogo, tikisa tena, kohoa nyingine. Takbir! Mmefuta hiyo, mmefuta hiyo. Takbira gani? Kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa kidogo. Takbir! Allah! Nzega raha sio raha. Mama yetu umeshakuwa Muislamu. Labda kabla hujawa Muislamu ulikuwa nini gani?
Mroma.
Alikuwa Mkristo wa Roman Catholic. Alikuwa Mkristo wa Roman Catholic. Hilo ni neno la Kilatini. Roma ni nchi, Catholic ni mila. Roma ni Catholic, maana yake mfuasi wa mila za Kirumi. Ukimsikia mtu anaitwa Mkatoliki, maana yake anafuata mila za Kirumi. Kwa hiyo katoka kwenye mila za Kirumi, karudi kwenye dini ya maumbile, dini ya Uislamu. Basi uelekeze katika uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yani hii dini ya Kiislamu inawafikiana barabara na maumbile ya mwanadamu. Qur'ani sura ya 30 aya ya 30. Uislamu ndiyo dini ya maumbile. Ndiyo maana baba Muislamu, mama Muislamu, mtoto akizaliwa na kuwa Muislamu. Baba Mkristo, mama mpagani, mtoto akizaliwa na kuwa Muislamu. Uislamu hauhitaji kubatiza wala kumpa kipaumara. Akishaizaliwa tu automatically Muislamu. Ila kwenye dini zingine anatolewa kwenye Uislamu, anatiwa kwenye dini hizo. Ndio maana mtoto baba padri, mama shemasi wakimzaa lazima abatizwe, atolewe kwenye Uislamu, atiwe kwenye mila ya pili. Maanake Uislamu ni dini ya maumbile. Hakuna sikia mtoto kashazaliwa sasa tunaenda kumsilimisha, hamna. Akizaliwa tu Muislamu. Mama, ulikuwa nao unaitwa nani kabla hujaingia kwenye Uislamu?
Mele.
Eh? Nani? Jina lako kabla ya kuingia kwenye Uislamu, jina lako la Kikristo ulikuwa nani?
Mele.
Alikuwa anaitwa Mere au Maria, mama yake Yesu, Mariamu. Haya, umechagua jina gani katika majina ya Kiislamu?
Nadine.
Nani?
Najma.
Anachagua Najma. Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu awadumishe, awaongezee kila la kheri. Maana huu msikiti moja ya faida yake kila siku anakufa ng'ombe hapa. Jana alikufa ng'ombe, nililetewa nyama kubwa kama kichwa changu, nilikula mpaka nyingine ikabaki. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shekai unatisha. Waislamu huko duniani, huko duniani, huko Waislamu wako watu wanafanya kazi ya dini. Tutafuteni tukuonesheni mahala sahihi pa kupeleka pesa zenu. Wallahi Waislamu huko duniani yako maeneo sahihi ya kutumika mali ya Waislamu. Tupigieni simu tukuelekezeni mahali sahihi pa kupeleka mali zenu kwa ajili ya kusukuma mbele Uislamu. Mimi kazi yangu imemalizika. Mimi kazi yangu Uislamu tunacheza kama timu. Uislamu tunacheza, kuna golikipa, kuna mabeki, kuna midfield, kuna forward na kuna winga. Yaani kazi yangu mimi kupachika magoli. Kazi ya Shekekai yeye kutengeneza ulinzi wa timu yetu. Mimi nishamaliza kusilimisha na mkabidhi kwa Shekai awe mwanamke wa Kiislamu. Shekai huyu awe mwanamke wa Kiislamu. Yaani kuanzia sasa huyu anatakiwa asome madrasa. Kuanzia sasa atakiwa apewe huduma zote. Huyu ni mwanetu mimi na wewe kuanzia leo. Tuseme inshallah. Mama umesilimu wakati muafaka, mahali muafaka, kwa mtu muafaka. Wewe leo kuanzia leo mwana wangapi wana madrasa hapa? Mkono juu. Mwenzenu huyu mwenzenu. Na nyie ambao bado hamjawa na madrasa, kuweni wana madrasa. Hata kama si mwana madrasa hapa, huko kwingine kuwa mwana madrasa. Kwa sababu tunataka watu muendelee kuwa wana madrasa. Tuseme inshallah.